Allah duniani kamfungulia milango. Na ukimwangalia Abu Bakr, shakhsia yake duniani, ni kweli maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu yamtabika alayhi. Ukimwangalia katika infaq, kwenye kutoa, ndiye aliyetoa mpaka akaambiwa, ya Aba Bakr, madha abqaita li ahlik, familia yako umebakishia nini? Qala abqaitu lahum Allah wa rasula. Ukimwangalia katika jihadi na kumuhami Mtume wa Mwenyezi Mungu, ndiye Allah aliposema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhraja alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu sahibi la tahzan. Pangoni amekimbia Mtume na Mwenyezi Mungu yuko na Abu Bakr katika babu jihad, sehemu ya kueneza elimu. Abu Bakr ndio ahfadh, bali ndio a'lam bikalami nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio ilikuwa anajua zaidi maneno ya Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Bali mpaka katika kitendawili cha ajabu kilichokuja, Mtume alisema kumwambia Abbas, mali zikija mimi nitakupa hivi, nitakupa hakadha wa hakadha wa hakadha. Mali zikaja, hakuna aliyetegua kitendawili isipokuwa Abu Bakr. Hata sisi tukisema hakadha wa hakadha shilingi ngapi, unaweza kuanza kujua, lakini Abu Bakar alijua. Maneno yamekuja kwa ishara. Kwa hiyo inaonekana shakhsia yake duniani vile alivyokuwa ameishi maisha yake yanaendana na milango minane ya pepo. We maisha yako yanaendana na mlango gani? Ukijihisi, ukitazama ndio utaona kwamba hapa hapa duniani unajihisi kwamba mimi naelekea wapi. Tukufu wa Islam, kila mmoja Allah akamfungulia eneo fulani. Hata mimi najua inawezekana, natambua kwamba inawezekana maishani mwangu kama nitaipata pepo nitapata na mlango fulani, na kama nitaikosa hapa sijui nitaipata na wapi. Muumini watakiwa ujitazame wapi unaweza ukafaulu kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika baadhi ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja Allah akamfungulia kwenye funga mpaka anatolea mfano, anasema auswani khalili bi thalathi, ambaye ni Abu Huraira. Allah, Mtume amenihusia kwenye mambo matatu mimi, mmoja wapo akataja funga, bali mwingine anatajwa katika babul jihad, anatajwa kwenye mlango wa jihadi kama alivyokuwa Khalid bin Walid, lakini hajatajwa katika baadhi ya maeneo tofauti tofauti. Kwenye mlango wa jihad inawezekana Khalid bin Walid duniani tukimtaja tutakuta mlango wa jihad kama ni katika ile milango minane ya pepo, basi ataingia na mlango huu. Na mimi nataka nikupe alama ya kujipima kwamba wewe ni mlango gani ambao unastahiki na siwezi kutaja, lakini nitatoa vigezo ambao inawezekana kwa kupitia vigezo hivi wewe mlango fulani kwa sifa hizi unafanya nao. Nimalizie nukta hii ya mtu kujitambua, kutambua milango minane ana fungu gani katika milango ile, na hii itakufanya kwamba uweze kufanya vizuri, lakini itakufanya pia iwe upande mwingine uweze kuwa na level ambayo inatakiwa muumini awe nayo. Niingie katika nukta ya pili. Kitu gani chapelekea kwamba muumini milango minane atakaisoma majina yake alafu hajui yeye mwenyewe, hajitambui ni mlango gani atakaweza kuingia kwenye pepo ya Allah kwa kupitia mlango ule? Kitu gani kimepelekea mpaka mtu asijitambue? Mimi nitaja vitu vitatu vikubwa sana. Kitu cha mwanzo ni kushuka ile level ya taaluma ambayo Mtume aliyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi katika kila Muislamu. Hii level hii ya taaluma ina kiwango, kama haijafika kuna vitu vingi huvijui, lakini kama ungefikia level fulani ingekuwa ni sababu ya kujihisi mimi hasa nalingana na eneo fulani. Kwa nukta ya mwanzo ya kufanya Waislamu wengi hajijui kwamba eneo gani Allah akamfungulia, ni level zetu za taaluma ziko ndogo sana. Jambo la pili, muumini anaishi miaka yote, lakini kama kuna mlango anatarajia ataingia peponi kwa mlango gani hajui. Sababu ya pili Mtu anaishi kuambiwa maisha ya peponi kama vile ni jambo ambalo halipo, likitokea basi atakwenda kujua mbele ya safari. Watukufu wa Islam, ambaye anaishi na kujitambua kwamba mimi natakiwa niingie peponi na mlango gani, bila shaka atafanya juhudi ajiangalie wapi amekaa sawa na wapi inawezekana itakuwa ni sababu ya kuziba magepu yake maeneo mengine. Mimi nikimwangalia Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, tumwangazie Uthman bin Affan katika maisha yake, alafu tumtafutie mlango gani tuweze tukamweka. Ala sabili mithali, kama sahabi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, tukimwangalia kwenye eneo la jihadi ilikuwa Uthman bin Affan alikuwemo. Tukimwangalia kwenye ibada mbalimbali za funga, alikuwa Uthman bin Affan ni mmoja katika wale wenye kufunga sunna kwa wingi. Lakini Uthman alisifika na sifa gani? Baina ya sifa zote tunazijua. Sifa gani? Qiyamul layl. Uthman bin Affan alisifika na qiyamul layl kiasi kwamba ilikuwa anasimama qiyamul layl Uthman bin Affan asema anamaliza, anafanya khatma ya Qur'an na rakaa atakazosali usiku juzuu 30, na alikuwa na kijana wake amehifadhi kupitiliza kama vile tepu, akikosea tu anamkumbusha, kamweka hapo nyuma. Lakini hayo tunayozungumza, Uthman alisifika na sifa ya karam, kutoa sadaka. Huu mlango tunamsoma Uthman bin Affan. Pamoja Sheikh amesema naam, amesifika. Kwa maana hiyo, kitu ambacho tunachokiangalia, tunachokiangazia kwenye maisha yetu, tunaizungumzia pepo kama ni kitu ambacho kipo mbali, level za taaluma hazipo. Lakini nukta ya tatu, kitu gani chatupelekea kwamba tusitambue milango yetu ambayo Allah akatufungulia duniani? Ni kutokuwa na vigezo. Watakao muige nani? Hao ukiwaangalia kila mmoja kuna sehemu kaiga. Mtu atoa sana, kuna mtu kaiga, kaathiriwa na baba yake, kaathiriwa na nani, malezi. Nani kakuathiri wewe mpaka utambue nafasi yako? Wajikuta wapasua wewe mwenyewe waminyana, nani kakuathiri? Mimi nichukulia na sabili mithali katika masala ya elimu, kuna watu mimi niliwaona. Masala ya uzungumzaji vizuri, kuna watu niliwaona. Yaani kila sehemu ili uathirike, utambue mlango wako, Allah akakufungulia wapi, kuna mtu lazima akuathiri. Nani kakuathiri wewe? Nani mwalimu wako? Nani mlezi? Kwa maana hiyo tuna haja kubwa sana kunyanyua level zetu za taaluma, lakini vile vile kuwasoma historia wale ambao wameweza kupita, kuangalia mtu fulani alikuwa hivi na mimi inawezekana nikawa ni kopi yake. Nikimalizia kalima yetu hii, nukta ya tatu ya muhadhara wetu, na tunakumbuka nukta kwanza tutazungumzia nini? Hiyo ni kalima, ilikuwa nukta ya mwanzo kwa nini? Abwabul janna thamania, milango ya pepo minane. Jitazame ndani ya milango minane hii, we umo? Kwa kupitia kila mlango kuna babu sala, babu sadaqa, babu jihad, babu rayyan, umo? Na kama umo level hiyo kwamba huyu ataingia kwenye mlango huu, level uliokuwa nayo ndiyo. Nimalizie nukta ya tatu ambayo napenda kuitaja. Hii milango, kama mtu ataingia kwenye babu sala, si twaona ni mtu kuja kuswali vipindi vitano, kachelewa, nyingine kaziswali mbio mbio, nyingine kaziswali peke yake. Kiambiwa mtu ataingia kwenye babu sala, kuna level maalum. Au jamani, mtu madamu waswali utaingia. Kuna babu dhikr. Je, utaingia kwenye mlango kwa sababu tu ukiingia chuo unasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith? Adhkari zote huna isipokuwa na adhkari mbili tatu. Hii milango abwabul janna thamania, kuna kiwango atakiwa ufiki. Hichi kiwango Ndicho ambacho nakikusudia kukitaja katika muhadhara wetu, kiwango cha abwabil janna 8. Na wallahi nasema watukufu wa Islam, si masala kama kumekuja nasi, lakini inafahamika na makusudio ya sheria. Hii inafahamika na makusudio ya sheria kwamba kuna kiwango maalum atakiwa huyu mtu mpaka aambiwe kwamba min ahli dhikri, huyu ni katika wale ambao kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Na nakumbuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka jana nikiwa katika jiji la Arusha, nikaja nikasoma aya zina sifa za waumini, as-saimina was-saimat, kufunga wanaume na wanawake, mutasaddiqina wal mutasaddiqat, wenye kutoa sadaka wanaume na wanawake, wadhakirina Allah kathira wadhakirat, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wanaume na wanawake, wahafidhina, wenye kujihifadhi tupu zao. Wakatajwa mpaka mwisho akasema hivi, ili wewe uingie kwamba ni katika fungu la wenye kutoa sadaka, kuna level au ni sifa tu yoyote. Kwa hiyo naomba kutaja level hasa katika baadhi ya maeneo mbalimbali. Eneo la sala ambao ndio mlango mama katika milango ya abwabul jinan, babu sala. Waliotajwa kwenye sala mpaka wanawezekana wakaingia kwenye abwabul janna min babi sala, kuna kiwango. Hatua ya mwanzo ni kusimama katika faradhi. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao kwenye swala zao ni wanyenyekevu. Sala, Allah akaanza na kitu cha mwanzo kabisa, unyenyekevu katika sala. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye sala zao ni wenye kunyenyekea. Aya hizi zilipokuja kutaja zikamaliza kwamba walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wale ambao sala zao wanazihifadhi. Wale unyenyekevu alafu na kuzihifadhi, kuhifadhi sala, lakini ndani yake kuna unyenyekevu. Bali watukufu wa Islam, tunapozungumzia mpaka mtu ameingia kwenye mlango wa janna kwa matendo fulani, kuna baadhi ya watu nimewasoma historia zao mpaka ilikuwa mimi nawafanya kuwashangaa. Asema mimi miaka 30 muadhini akiadhini anikuta mimi nimeshafika. Yaani yule muadhini si ndo anayewahi? Lakini miaka 30 akija msikitini anakuta mimi tayari nishafika. Miaka 30 hajui kuchelewa raka. Sema ma adhana muadhinu mundu 30 sana illa wa ana fil masjid. Muadhini hajaadhini miaka 30 isipokuwa mimi nishamtangulia msikitini. Bali asema Imamu Dhahabi rahimahullah akimtaja Usaidi asema miaka 40 sijakosa takbira ya mwanzo na imamu. Miaka 40 sijakosa takbira ya mwanzo na imamu. Kwa hiyo utakuta level zao zilikuwa juu sana. Kisha kusema babu sala, ukajikuta kwamba ni sala vile utakavyosali wewe na mapungufu mbalimbali, kuna kiwango watakiwa ukifikie. Bali mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipozungumzia mlango wa sala akasema alayhi salatu wassalam, man salla 40 yawman yudriku fiha takbirat al-haram ma al-imam kutibat lahu bara'atan, atakayesali siku 40 anadiriki takbira ya mwanzo na imamu ataandikiwa ameepukana na vibaya viwili, bara'atu minan nar wa bara'atu minan nifaq, kaepukana na moto na sio mnafiki. Hata ukitaka kujipima kwamba mimi ni mnafiki sio mnafiki, sali kwa jamaa siku 40, bimaana upate takbira ya mwanzo na imamu. Hii ni sehemu ya mwanzo ambayo tunaizungumzia namna gani ilivyokuwa kwamba hata wakiambiwa watu wanasali au wakiambiwa wataingia kwenye mlango mimbabi sala, kuna levu ambayo inawezekana muumini anatakiwa aweze kuifikia ili usije ukaanguka chini ikawa hata mlango wa sala hukuhusu. Nizungumzie katika ibada ya funga, hasa tukiwa katika Karibu karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ilikuwa napenda kalima iguse eneo hili kwa sababu ndio ambayo tunafanya maandalizi. As-saum, funga. Hivi funga ni mpaka Ramadhani mpaka Ramadhani ndio utaingia mimbabi Rayyan? Sababu mpaka imekuja katika akwali za ulama wanasema wataambiwa wafungaji, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyam alkhaliya, kuleni mnywe, ikiwa ni zawadi, ni pongezi mmepewa na Allah kwa yale ambayo ilikuwa mmeyafanya vipindi vilivyopita. Wanasema baadhi ya ulama wataambiwa haya na watu wako katika maamaatul hisab, watu wako ndani ya vurugu za hisabu wanahesabiwa, wataambiwa saimun, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyam alkhaliya, kuleni mnywe, hii ni pongezi mnapewa na Allah kwa sababu ya yale mazuri ambayo mmeyafanya vipindi vilivyopita. Hii zawadi hii ni wafungaji wa mwaka mpaka mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani, au kuna baadhi ya vitu vingine katika funga nyingine mtu awe nazo ili aingie kwenye Babu Rayyan? Na kama ingekuwa ni mwaka mpaka mwaka, na funga zetu za hizi wengine waswali, wengine wanafunga hawasali, mwingine yafikia kwamba akiingia usiku kucha anakula, ikiingia alfajiri kama atasali haamki mpaka na adhana ya magharibi. Hata kuna mmoja aulizwa, bwana wewe vipi, kitu gani unachokipenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sema kitu kimoja. Nisema napenda adhana ya magharibi. Na kweli adhana ya magharibi kila mtu aipenda Ramadhani, adhini utakapoadhini, lakini magharibi ni adhana ambayo inapendeza sana. Kwa hiyo je, ni ufungaji huu wa mwaka mpaka mwaka? Au Imam bin Jauzi rahmatullah alayhi amesoma kauli ya mmoja katika baadhi ya watu waliopita, kama alichanganyikiwa kidogo, mwenyewe ameandika kitabu sema akhbarul hamqa wal mughaffalin, habari za watu wajinga wajinga na wale waliojisahau. Akaandika paka sema hivi, mtu ambaye ana akili mbaya ana sifa kama 18 hivi. Kimtazama labda una haja kumpima. Kaziandika hizi alama mwanzo wa kitabu chake. Lakini naogopa msije mkaniangalia mkasema nini katika hao. Maana ukishazisoma hizi kila mtu amwangalia huyu jamaa vipi, mbona kama ile 17 anayo huyu. Kaandika hichi kitabu kabla ya kutaja baadhi ya matukio, akataja sifa 18 takriban za mtu ambaye kidogo akili yake haipo vizuri. Je, akamtaja bwana mmoja asema amesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akifunga Arafa asamehewa madhambi ya miaka miwili, na bwana si mfungaji na wala hawezi njaa. Basi akajikaza bwana, kafunga mpaka dhuhuri tabani kabisa. Akasema huu mwaka mmoja wanitosha, si adhuhuri tayari. Mwaka mmoja wanitosha. Yaani maana yake kapiga miaka miwili sababu ashafunga nusu ya siku, basi mwaka tayari. Kwa leo sisi tunapozungumzia mfungaji, hamtuzungumzii mfungaji wa mwaka mpaka mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani. Tunamzungumzia mfungaji wa Babu Rayyan, yule ambaye funga ni tabia yake, anaishi na funga muda wote. Akija akiwa kiwango chake kimepungua chini ya hapa, Allah atajabri matendo yake na maeneo mengine. Lakini tutamzungumzia mfungaji ambaye ile funga naiona tamu. Hivi unajua kuna baadhi ya wafungaji Ramadhani ikianza wanakwambia funga ya kwanza nasumbua sana. Tunawasikia hao. Hao sio Babu Rayyan hao. Hao tafute mlango mwingine. Kwa sababu mwaka mzima huyo huwa hajui funga. Ikianza ndio anaanza. Kwa wale mwili haujazoea. Kwamba funga ya kwanza wale hii, sio mchezo. Huyu sio Babu Rayyan. Huyu aondosha dhima. Wallahi, na ninachokiomba katika maisha yetu, mimi mara nyingi sana wakati mwingine napenda kitu kipya hata kama sio kibaya, hata kama sio kizuri. Mara yangu ya mwanzo mimi kutoa kalima hii, miaka yote ambayo nazungumza hii, mara yangu ya mwanzo kuzungumzia kalima hii, kuzungumzia abwabil jinan, alafu jitafute wewe milango ya pepo wapi, kitu gani cha kufanya hujui wapi. Na hii milango ina viwango. Usiambiwe Babu Rayyan ukajisi na wewe umo kwa sababu wafunga mwaka mpaka mwaka. La, Kuna kiwango lazima ufike. Kwa maana hiyo, kama hujafika hivi viwango, mimi nakuhisi wewe haumo, haumo kabisa. Tunapozungumzia wafungaji ambao Allah Jalla Jalalu ameweza kuwataja kama anavyosema kwamba aya imeshuka kwa wafungaji, kulu washrabu haniyan bima aslaftum fil ayami khaliya, bali Mtume aliposema kwamba yunada saimuna, watakuwa wanaitwa wafungaji mimbabi rayyan, picha ina huku wewe bwana wa mwaka mpaka mwaka wewe haumo kabisa. Allah atajabri matendo mbalimbali, inawezekana kuingize mlango katika milango ya jinai tafadhula, lakini kwamba uwe na ikhtisas kwamba yeye wahusika hapa haupo. Mimi ngoja nizungumzie baadhi ya wafungaji. Mpaka mtu anaingia kwenye jihad fi sabilillah, anafunga, asema nataka nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nimefunga. Uthman ibn Affan anakuja kuuawa siku ile kafunga, mpaka anakuja kupigwa siku ile Uthman ibn Affan na wale waliokuja kumfanyia vurugu walikuja kumuua Uthman kafunga, na akaambiwa na Mtume, ya Uthman anta saim sawfa tuftur indana, Uthman umefunga lakini leo utakuja kufuturu kwetu, ufuturu ya akhira, leo utakufa. Uthman alipata kama usingizi hivi, akapata ndoto, Uthman umefunga lakini utakuja kufuturu kwetu. Hebu niambie, kipindi kigumu kama hicho Uthman kazungukiwa, amezungukwa na watu hivi, ajiuzulu huyu kadha, vurugu, Uthman kafunga radhiallahu ta'ala. Kwa hiyo inaonekana watu wanaishi na funga ni maisha yao. Kuna mmoja katika baadhi ya sahaba sema funga mimi siiwezi, sababu nikifunga vitu vyote vyasimama. Naona kweli kuna baadhi ya watu ndio hivyo, akishafunga vitu vyote vinasimama, ibada zake, qiraatul Qur'ani hana nguvu. Lakini kuna baadhi ya watu Allah akawafungulia, akifunga ndio nguvu zinaongezeka. Ndugu yangu Muislamu, jiangalie Allah akakufungulia wapi wallahi. Na kiukweli ukiweza kujitazama utajihisi kwamba mimi Allah kuna sehemu kanifungulia, natakiwa niitafute pepo ya Allah katika mlango huo. Mimi naomba niishie hapa katika muhadhara wetu huu mfupi, na niombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takabali matendo yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie ndani ya milango minane na sisi tuwe na fungu. Wajazakumullahu khairan. Asante wa barakatuh.